Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu 11 wamekufa Sudan kufuatia maandamano ya kudai utawala wa kiraia. Baada ya kurejea kwenye mkutano wa G20, Rais Trump adai ushindi kwa sera za kigeni za Marekani. Ni Jumanne, Julai 2. Natumaini umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Utakuwa nami leo kwa dakika 30 zijazo. Na taarifa zetu leo zinaanzia nchini Sudan ambako hali inazidi kuwa mbaya baada ya watu takriban 11 kuuawa kufuatia maandamano mapya kabisa kutokea yanayodai kupatikana haraka utawala wa kiraia. Kundi linalodai mabadiliko ya uhuru limesema watu takriban 300 wamejeruhiwa na maafisa wa usalama. Afisa mmoja wa upinzani amesema maandamano ya amani katika mji wa Khartoum na baadhi ya miji mingine yanasisitiza watu wa Sudan kuwa na kipindi cha serikali ya mpito ya kiraia. Kundi hilo linalodai mabadiliko ya haraka linasema ni takriban miezi mitatu tangu alipotimuliwa kiongozi aliyetawala muda mrefu Omar al-Bashir. Makabidhiano ya madaraka kwa utawala wa kiraia hayajafanyika na kumekuwepo na manyanyaso katika mikusanyiko ya kisiasa, waandishi wa habari na mikutano ya wanaharakati. Wakati huo huo, serikali ya Marekani imeshutumu ghasia zinazofanywa na maafisa usalama dhidi ya raia. Sudan imekuwa ikiongozwa na baraza la kijeshi MTC baada ya kumwondoa Omar al-Bashir madarakani Aprili 11 mwaka huu. Umoja wa Afrika na baadhi ya nchi nyingine za magharibi zinatoa wito kwa jeshi kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo taarifa zinasema kwamba baada ya kutangazwa kuvuliwa ubunge, mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu ameelezea masikitiko yake kwa kile alichokita dhuluma dhidi yake. Lissu anasema sababu zilizotolewa na Spika Job Ndugai wakati akitangaza kumvua ubunge ni za uongo na kwamba kitendo cha viongozi wakuu kumjulia hali akiwa hospitali ni dhahiri wanajua yuko wapi. Lissu ameeleza kuwa hakumwandikia Spika mahali alipo kwa sababu anajua Spika Ndugai na watendaji wake bungeni walijua mahali alipo baada ya kushambuliwa Septemba 7 mwaka 2017.
Ni kweli sijawahi kuhudhuria kikao au mkutano wowote wa bunge tangu Septemba 7, 2017. Ni kweli vile vile kwamba sijawahi kumwandikia Spika Ndugai barua yoyote kuhusu mahali nilipo na hali yangu ya kiafya kwa kipindi chote hicho. Sikumwandikia sio kwa sababu nilisahau au nilipuuza, bali ni kwa sababu Spika Ndugai alikuwa anafahamu fika mahali nilipo na sababu za mimi kuwa huko.
Lissu anasema anaamini hatua hiyo ya kuvuliwa ubunge ni mwendelezo wa dhuluma dhidi yake na kwamba yote hayatamfanya kusitisha harakati zake za kupigania haki na kwamba atarejea Tanzania Septemba 7 mwaka huu.
Tayari maandalizi ya kurudi kwangu nyumbani yako in high gear kama wanavyosema Waingereza. Maandalizi hayo yanahusisha na yatahusisha watu na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Na sitarudi nyumbani kwa kujificha. Nitarudi nyumbani hadharani na mchana kweupe, kama nilivyoondolewa nchini hadharani usiku ule wa Septemba 7, 2017.
Tayari Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeelezea nia yake ya kwenda mahakamani kupinga kuvuliwa ubunge wa Tundu Lissu kama hatua ya kuonesha kutoridhishwa na uamuzi huo ambao ulitangazwa wiki iliyopita na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai. Makundi ya wanawake kutoka vyama mbalimbali vya siasa mashariki mwa DRC wanataka serikali kuu ya Kinshasa na zile za mikoa kuwashirikisha akina mama katika uongozi wa nchi, hasa katika masuala ya usalama na maendeleo, hususan eneo la mashariki mwa Kongo. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Wananchi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wanasubiri serikali kuu kutangaza mawaziri wake na vile mawaziri kutoka serikali za mikoa. Wanawake hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba kushirikishwa katika serikali kulingana na sheria za kimataifa na katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweka usawa katika serikali na kuwapa wanawake nafasi ya kujitetea.
Usalama uweze kurudia katika nchi, katika province yetu, Na province yetu tukijua kama yayo njo grenier ya Kongo mzima, na kwa hiyo kwa kuweza kuréussir ile sécurité kusema irudie, tunaomba ajiunge nasi wa mama.
Hapa Kivu Kaskazini, akina mama waomba vile vile gavana mpya aliyechaguliwa hivi karibuni kuwashirikisha wanawake katika serikali yake kwa sababu wanaweza kuchangia katika masuala ya kiusalama.
Ukosefu wa usalama njo inatawala. Sisi kama vile wanawake wanayozala watoto wenye iko ndani ya porini, tutajitoa kwenda tunasensibiliser watoto wetu kwa watoke ndani ya pori kwa ajili tutumike pamoja, amani kwe ndani ya province yote.
Mwishoni mwa wiki hii Kivu Kaskazini ilipata gavana mpya ambaye amechaguliwa kutoka wananchi na kwa sasa ameshika uongozi utakaodumu miaka 5, ila wananchi wakiwa na tumaini kubwa kwa gavana huyu kwamba iwe sura mpya katika uongozi wa serikali. Kivu Kaskazini ni mkoa ambao unapakana na nchi mbili, Rwanda pamoja na Uganda, na mkoa ambao umekuwa na mzozo wa kila mara ukiwa na makundi mengi ya waasi kutoka nje na ndani ya nchi.
Mambo ya ADF, mambo ya FDLR ni wapiganaji wa kutoka nchi za kigeni. Sisi tutaendelea kupana ripoti kubwa kwa serikali yetu ili iweze kutusaidia juu ya kufanya vita juu ya ADF. Lakini nilikuwa mbeleni na nimesema juu ya vikundi wa vijana wa Kongomani. Tutaendelea kuzungumza nao na kuwahimiza kama maisha sio tu kubakia porini. Kama unabaki porini hauna wakati ya kwenda shule, hauna wakati ya kufanya kazi zako, utafanya miaka 2-3 na umaskini huko unaongezeka.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Takriban watu 15 wamekufa baada ya ukuta kuangukia nyumba za mabanda kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha Mumbai, India. Maafisa wanasema zaidi ya watu 60 wamejeruhiwa katika tukio hilo la mapema leo. Mvua kubwa za masika zinashuhudiwa India, watabiri wa hali ya hewa wakisema baadhi ya sehemu zimepata mililita 300 ya mvua katika muda wa saa 24 na kusababisha mafuriko barabarani na njia ya reli. Maafisa wametangaza leo kuwa siku ya mapumziko kwa wafanyakazi baada ya usafiri kuharibika kufuatia mvua kubwa. Watu 15 walikufa katika mji jirani wa Pune Jumamosi, ukuta ulipoangukia nyumba za muda zinazotumika na wahamiaji pamoja na familia zao. Shughuli ya usafi inaendelea katika bunge la Hong Kong baada ya waandamanaji kuingia kwa nguvu kwenye jengo la halmashauri hiyo kama sehemu ya maandamano yanayoendelea kupinga jaribio la serikali la kupitisha sheria itakayoruhusu washukiwa wa uhalifu kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka. Waandamanaji walivunja vioo, kuimba nyimbo za kutetea demokrasia na kuchana picha za wabunge kwa muda wa saa 3 walizovamia jengo hilo. Rais wa Baraza la Sheria Andrew Long amekashifu uvamizi huo wa waandamanaji na kusema unadhoofisha maadili ya msingi ya Hong Kong. Long amesema shughuli ya kukarabati jengo hilo itachukua muda mrefu na kwamba mikutano kadhaa kabla ya mapumziko ya Julai itafutwa. Wafanyakazi katika makao makuu ya kampuni ya Facebook karibu na Silicon Valley wamerejea kazini baada ya kuondolewa kwenye jengo hilo Jumatatu kufuatia kifurushi kilichopatikana kwenye jengo hilo kikiwa na dawa aina ya sarin yenye uwezo wa kuua niva. Kampuni ya Facebook imesema watu wawili wanafanyiwa uchunguzi kubaini iwapo wameathiriwa na dawa hiyo. Msemaji wa Facebook Anthony Harrison amesema maafisa hawajatambua kitu kilichopatikana kwenye kifurushi, akiongezea kwamba kampuni hiyo inashirikiana na polisi katika uchunguzi. Maafisa wanasema inawezekana kwamba mashine inayofanyia vipimo barua ilitoa taarifa zisizo sahihi. Na zaidi ya waombolezaji 200 wamehudhuria mazishi ya mhamiaji kutoka Salvador na binti wake waliokufa maji wakati wanajaribu kuvuka mto na kuingia Marekani. Oscar Martinez mwenye umri wa miaka 23 na mwanawe Valeria wamezikwa kusini mwa San Salvador. Picha ya mwili wa Oscar na mwanawe ilisababisha masikitiko makubwa na hasira kote duniani, Kuhusiana na umaskini uliokithiri nchini Salvador pamoja na hatari inayowakumba wahamiaji wanapojaribu kukimbilia nchi zilizoendelea kama wahamiaji.
Shukran sana kwa taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari. Na sasa hivi tuangalie habari nyingine hapa Marekani, ambapo rais wa nchi hii Donald Trump amedai kuwa sera zake za mambo ya nje zina mafanikio makubwa. Alibainisha hayo mara baada ya kurejea kutoka kwenye mkutano wa mataifa yenye nguvu ya kiuchumi duniani G20. Trump anasema mkutano wa G20 uliofanyika Osaka, Japan, ulikuwa na mafanikio mazuri na kwamba pia mkutano wake ambao aliofanya huko Seoul, Korea ulikuwa na matokeo mazuri, lakini wakosoaji wake wanasema sera zake za mambo ya nje bado hazijaonyesha kile ambacho anakidai. Trump alipeana mikono na viongozi wa dunia na kutabasamu mbele ya kamera, lakini mwafaka kuhusu vita vya kibiashara na China bado haujapatikana. Hata tukio lake la kihistoria la kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyopo mamlakani kukanyaga ardhi ya Korea Kaskazini halionekani kuwa ni jambo la kutia moyo ambalo litapatikana hapo. Mkazi wa Marekani mwenye asili ya Lebanon aliachiliwa na Iran mwezi uliopita baada ya kushikiliwa kwa takriban miaka 4 jela. Ameiambia Sauti ya Amerika alikuwa na ushirikiano mzuri na wafungwa wengine, akiwemo raia mwingine wa Iran aliyekuwa na ukazi wa Marekani. Nizar Zaka alikuwa anashikiliwa kwa mwaka mmoja katika jela ya Evin huko Tehran kabla ya kuhamishiwa kwa wafungwa wengine 50. Jaji wa Iran Septemba mwaka 2016 alimhukumu Zaka na mwanaharakati wa masuala ya mtandaoni miaka 10 jela kwa makosa yaliyohusisha masuala nyeti ya usalama wa taifa. Katika mahojiano na VOA, Zaka amesema aliwaambiwa wafungwa kwamba hatawasahau kutokana na uhusiano mzuri aliyokuwa nao na ana matumaini yale yaliyomkuta yeye hayatatokea kwa mtu mwingine. Wananchi wa Zimbabwe wana matumaini kuwa uwekezaji wa kigeni utasaidia kwa kiasi kikubwa kufufua uchumi wa nchi yao. Lakini wakosoaji wanasema serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa bado ina mengi ya kufanya kuvutia uwekezaji wa kigeni, kukabiliana na kuanguka kwa uchumi wa nchi na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira ambacho kwa sasa kipo katika asilimia 80. Rais Mnangagwa alipochukua uongozi wa nchi mwaka 2017 alitia saini makubaliano kadhaa na kuahidi mabilioni ya dola kutokana na uwekezaji wa kigeni ili kusaidia kufufua uchumi wa taifa endapo makubaliano hayo hayatatekelezwa. Lakini maafisa katika serikali wanakiri kwamba nchi bado inatakiwa kuchukua hatua kadhaa kabla ya kuangalia na upande wa uwekezaji kuingiza fedha zao katika miradi mipya. Kampuni inayomilikiwa na serikali ya Cold Storage ilikuwa ni muuzaji mkubwa wa bidhaa za nyama ya ng'ombe barani Afrika kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Kampuni hiyo hivi sasa haifanyi tena shughuli hiyo wala haizalishi kitu chochote na majokofu yake ni matupu kabisa. Mwekezaji mmoja wa Uingereza ameonyesha nia yake ya kutaka kuifufua kampuni hiyo, lakini mpaka hivi sasa hakuna masuala na makubaliano ya msingi yaliyofikiwa. Zelifa Moyo, mama wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 45, ana matumaini kuwa endapo kama kampuni hiyo ya nyama itafufuliwa, basi watu kama yeye ambao hawana ajira wanaweza kupata matumaini ya kuajiriwa ili kuweza kujikimu kimaisha. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tukiwa tunaendelea na matangazo yetu, basi baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Adija Riami akiwa chumba chetu cha habari kutueleza yale yanayojiri katika makala ya afya. Lakini usisahau vile vile tunaye mwana spoti wetu Sunday Shomari akiwa kule Misri akitueleza mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika mashindano huko Misri. Kama tulivyokueleza basi hapo awali, kuna mkazi mmoja wa Marekani mwenye asili ya Lebanon aliyeachiliwa huko Iran mwezi uliopita baada ya kushikiliwa kwa takriban miaka 4 jela. Ameambia Sauti ya Amerika alikuwa na ushirikiano mzuri na wafungwa wengine. Na vile vile hapa hapa Marekani, Rais Donald Trump anasema sera za kigeni zimepata ushindi. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili.
Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu 11 wamekufa Sudan kufuatia maandamano ya kudai utawala wa kiraia. Baada ya kurejea kwenye mkutano wa G20, Rais Trump adai ushindi kwa sera za kigeni za Marekani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Basi na hivi sasa turuke moja kwa moja mpaka huko Malawi, ambapo mwanamuziki mmoja wa nchi hiyo ambaye anapambana kujaribu kuelimisha jamii kuondokana na imani potofu kuhusu maalbino nchini humo amesema juhudi zake zilianza kipindi kirefu tangu mwaka 2014 baada ya kuona kuna wimbi la imani potofu ambazo zilisababisha watu wenye ulemavu wa ngozi kusakwa kwa imani za kichawi. Kijana Lazarus Chingwandali kwa muda mrefu amekuwa akitumia muziki ndio njia kuu ya kuzungumzia kwa nini kuna umuhimu wa kufahamu kuwa imani hizi potofu zinaweza kutokomeza maisha ya watu na hasa nguvu kazi ya taifa. Amekuwa akifanya muziki wake katika mitaa ya Lilongwe akiwa pamoja na marehemu mdogo wake kumradhi, ambaye alikuwa na ulemavu wa ngozi. Lakini harakati zake hazikuwa bure kwa vile mzalishaji wa muziki raia wa Sweden alimuona akifanya muziki wake mitaani na hivyo kuvutiwa na shughuli yake hiyo na hivyo kuamua kumsaidia kutengeneza albamu ya muziki ambayo inatarajiwa kutoka mwezi Agosti. Hivi sasa kijana huyo ameamua kufanya ziara akiwa ameambatana na mwanamuziki maarufu wa mitindo ya pop Madonna, ambao watakuwa wanazungumzia kuhusu hali inayowakabili walemavu wa ngozi nchini Malawi na nini kinaweza kufanyika kunusuru maisha yao. Lazarus anasema kuna umuhimu pia kwa wadau wa nchi hiyo kwa ujumla kuzungumzia matatizo yanayowakabili albino nchini kwao, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa losheni maalumu ambayo inaweza kuwakinga na athari za kupigwa na jua. Naam, katika makala ya afya basi, wataalamu wa kimataifa wa afya na wenzao wa Kongo walikutana Ijumaa mjini Kinshasa kujadili kuzindua chanjo ya pili mpya kwa ajili ya Ebola. Waziri wa afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema kuwa matumizi ya chanjo ya pili ya Ebola kwa mlipuko wa sasa haitoshi mpaka iende sambamba na hatua nyingine za kuingilia kati kuzuia maambukizi zaidi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Chanjo iliyopo sasa inayotumika kuzuia kusambaa mlipuko wa Ebola ilitengenezwa na kampuni ya dawa ya Marekani Merck. Imethibitika kuwa inafanya kazi vizuri katika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, lakini imeripotiwa kuwa si nyingi ya kutosha. Na pia watengenezaji wa chanjo kutoka Russia, Marekani na China walihudhuria mkutano huo kuwasilisha ubora wa chanjo zao.
Had those vaccine tested in China, also in West Africa, with hundreds of subjects, and it demonstrated very safe and very immunogenic.
Tulikuwa na hizo chanjo ambazo zimefanyiwa majaribio nchini China na pia huko Afrika Magharibi ambako mamia ya watu walipewa na ilionyesha kuwa ni salama na inatoa kinga nzuri.
Timu ya washauri wa shirika la afya duniani WHO awali ilipendekeza kuwa chanjo hiyo itengenezwe na kampuni ya Kimarekani ya Johnson and Johnson.
The vaccine is safe to be used, specifically also for use in pregnant women, and that based on the immune responses we see, it's very likely to be also very protective.
Chanjo inaweza kutolewa, ni salama kwa matumizi, hasa pia kutumiwa na kina mama wajawazito, na kulingana na majibu kuhusu kinga ya mwili ambayo tumeyaona, huenda ikawa na nguvu ya kulinda.
So based on that, I think we are a good candidate.
Kwa hiyo nahisi chanjo hii itakuwa mwafaka kabisa kwa matumizi.
Zaidi ya watu 100,000 ambao wamekuwa na mawasiliano na wagonjwa wa Ebola katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri wamepatiwa chanjo tangu kuanza kwa mlipuko huo Agosti mwaka jana. Lakini mashambulizi kwa wafanyakazi wa afya yaliyofanywa na makundi yenye silaha yamezuia juhudi za kuudhibiti mlipuko huo. Oly Ilunga Kalenga, waziri wa afya wa DRC, amesema chanjo mpya haiwezi kuwa ni tiba, hasa ukizingatia kwamba kuna mambo mengine mengi ambayo si mazuri yanayojitokeza.
If you want to control and to stop this outbreak,
Kama unataka kudhibiti na kusitisha kabisa mlipuko, ni vizuri na muhimu sana kuelewa fika kwamba vigezo vyote katika ufuatiliaji, kuwapata waliokuwa na mawasiliano na wagonjwa, njia ya kuzuia maambukizi na udhibiti, yaani IPC, mazishi salama, vigezo vyote hivi ni muhimu ambavyo vitasaidia sana kudhibiti mlipuko huu. Kwa hiyo chanjo ni kigezo kimoja kikubwa sana, lakini kamwe tusioni kuwa chanjo Ndiyo njia pekee ya kusuluhisha tatizo la mlipuko.
Majibu ya Ebola yaliingiliwa kati kwa muda katika mji wa mashariki wa Beni kufuatia siku mbili za hali ya ukosefu wa usalama. Zaidi ya watu 1500 wamefariki kwa Ebola tangu Agosti mwaka jana nchini DRC, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Mkutano wa siku mbili uliitishwa kwa lengo kuu la kushirikiana habari za karibuni za kisayansi kuhusu majaribio ya chanjo za Ebola ambazo zimetengenezwa. Serikali ya Kongo hivi sasa inakutana na wataalamu wa afya na kufanya maamuzi ya mwisho kuona kama itangaze rasmi chanjo nyingine ya Ebola. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa basi tuungane na Khadija Riami atueleze zaidi kuhusu tatizo hili la Ebola. Khadija, umekuwa ukifuatilia kwa karibu zaidi kuhusu ugonjwa huu wa Ebola. Sijui unaweza kutuambia kwamba chanjo hii ya pili sasa hali ikoje baada ya kupatikana kwa chanjo hii?
Mary, chanjo hii ya pili haitakuwepo mitaani kwa hivi sasa kwa sababu ndio kwanza wamekutana wataalamu wa afya pamoja na DRC kupitia na Wizara ya Afya ya DRC, na wameshakubaliana kwamba chanjo hii lazima itumike. Lakini sasa wanachofanya kuanzia jana, Wizara ya Afya ya DRC inakutana na wataalamu wa afya wa pale pale ndani kujaribu kuona, je, chanjo hii itoke China ambako inatengenezwa au itoke hapa Marekani ambapo kampuni ya Merck nayo pia imepewa jukumu la kutengeneza. Kwa hiyo bado hawajafikia mwafaka, lakini hali sasa hivi ya Ebola katika maeneo ya vijijini bado ni mbaya sana, manake mpaka jana kuna kesi mpya 79, na ukitizama maeneo ya mjini Butembo na Katwa ni habari nzuri kwamba hakuna maambukizi mapya, lakini changamoto kubwa ambayo iliyopo sasa ni kufika maeneo ya vijijini ambako nako kuna matatizo ya makundi ya wanamgambo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, makundi ya wanamgambo takriban 100 yako kule. Kwa hiyo yameathiri kwa kiasi kikubwa juhudi za kujaribu kuelimisha jamii na pia kuwapatia matibabu yanayotakiwa hasa kwenye vituo vya afya ambapo vipo. Wafanyakazi wa afya wanaogopa kufika.
Tayari Khadija, kama usemavyo, imetangazwa rasmi kwamba hali ni mbaya ya Ebola. Na sasa sijui kama serikali ya DRC na wataalamu wengine wa afya wanafanya juhudi gani zaidi kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomezwa.
Shirika la Afya Duniani limesema wazi kabisa, limesema ili kuweza kupata mafanikio lazima zifanyike juhudi ambazo ni za hali ya juu kuhakikisha kwamba wale wanaohusika na wataalamu wanaojua masuala ya mashauriano, sio wataalamu wa kawaida, wataalamu wa kimataifa, wende wazungumze na makundi haya yenye silaha kujaribu kiasihi kuweka silaha chini na kuruhusu kuweza vituo vya afya kuwa salama. Hiyo njia moja. Lakini swala la pili, Shirika la Afya Duniani limesema hivi leo asubuhi kwamba waliomba dola milioni 98, lakini hizo dola milioni 98 kwa ajili ya kusaidia kujibu matatizo ya Ebola. Hela hizo walizopata hazikufika hata robo. Kwa hiyo tatizo la fedha nalo linakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wanajaribu kuona ni njia gani mwafaka zinaweza kufanyika kuzungumza na hawa watu na pia kufanya juhudi nyingine kujaribu kuelimisha jamii, kwa sababu wanasema sasa hivi swala la imani potofu limeanza kupungua kidogo, kuna uaminifu wa kiasi fulani, lakini vijijini matatizo ni kwamba hawawezi kufika huko. Hilo ndio tatizo moja kubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa Khadija, nikushukuru sana kwa taarifa hizo basi, na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu kuona jinsi hali ilivyo huko DRC. Asante.
Asante.
Naam mtazamaji, na sasa tujiunge na Sunday Shomari kwa yale yanayojiri katika fainali ya Kombe la Mataifa Afrika nchini Misri. Sande, leo siku ya mwisho ya raundi ya kwanza, na naona wana Afrika Mashariki hali yetu sio nzuri sana. Kulikoni Sande huko?
Mary, wanakuambia hali si nzuri kwa timu za Afrika Mashariki. Tayari timu ya Tanzania na Burundi zinafungasha virago, Mary, kuondoka kurudi nyumbani baada ya kushindwa katika mechi zao, na hivi sasa basi wametoka nje ya mashindano hayo. Tanzania jana ilicheza na Algeria ikafungwa bao 3-0. Nilipata nafasi ya kuzungumza, Mary, na captain wa timu ya taifa ya Tanzania, na hapo tumsikiliza, anaitwa Mbwana Samatta.
Wachezaji nafikiri wanahitaji kwenda kucheza professional wengi sana ili kuweza kukabiliana na niseme mashindano kama haya, kwa sababu kama tunavyofahamu tunaweza kuamini kwamba ligi ya kwetu ni bora, lakini nadhani bado hatujafikia hatua hiyo, hatujafikia hatua hiyo ya kuwa na ligi bora ambayo inaweza kufanya timu ya taifa ikashindana kwenye level kama hizi.
Mary, sikusikii.
Tuelekea Kenya, bado wana matumaini kimahesabu licha ya kwamba kushindwa mchezo wao na Senegal.
Unasemaje?
Na Mary, kwa upande wa Kenya wanachohitaji pengine Mary tutasema ni maombi, kwa sababu kwa hivi sasa leo kuna mechi ambazo zinaendelea, wanaomba kabisa kwamba Benin ikifungwa, hali kadhalika Angola ikifungwa hii leo Mary, basi kwa ujumla Kenya watakuwa na nafasi walau ya kupata bora mshindi wa tatu. Kwa sababu gani? Mashindano ya mwaka huu wameongeza zaidi kuwa na timu 24. Kwa hiyo timu tatu bora kutoka kila kundi zitakuwa na fursa ya kuweza kusonga kwenda raundi ya pili. Kwa hiyo Mary, tunachokisema ni kwamba Kenya, ili wasiambiwe masalam, wanachoweza kuomba ni maombi, timu hizo zishindwe waweze kusonga mbele. Kwa hiyo nafasi bado kidogo ipo kwa upande wa Kenya Mary. Tuone nini ambacho kitatokea kwenye mechi za leo za makundi ya E na F.
Sawa sawa, tutawaombea sana. Lakini na kwa upande wa DRC nao vipi baada ya ushindi wao wa kishindo dhidi ya Zimbabwe mwishoni mwa wiki?
Mary, DRC hayo unaweza kusema kwamba inaangaliwa bado, haijatangazwa kama wamekushaingia raundi ya pili, lakini kiukweli ni kwamba Mary, kama itakwenda vizuri DRC, kwa sababu ya Kenya kupoteza mechi yao, wana nafasi ya kuweza kusonga mbele katika wale tatu bora kwenye kundi lao baada ya kushinda zile goli 4. Kwa tuendelea kusubiri, lakini uhakika ni kwamba tayari umekwisha tangazwa timu za Morocco, Algeria, Nigeria, Senegal na timu iliyoingia kwa mara ya kwanza Madagascar. Umeweza kuamini Mary, Madagascar wameingia kwa mara ya kwanza na moja kwa moja Madagascar wameweza kusonga kwenda raundi ya pili. Hali kadhalika tayari imekwisha tangazwa Senegal watakutana na Kenya siku ya Julai 5 katika hiyo mechi ya raundi ya pili. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tutasikia kuhusu DRC hivi karibuni kupata uhakika zaidi.
Madagascar, washabiki wanasemaje huko kuhusu Madagascar?
Mary, haya ni maajabu. Unaweza kusema kwamba maajabu hutokea. Waingereza wanasema miracles do happen. Hilo ndilo ambalo limetokea Mary, kwa sababu timu ya Madagascar imekuja hapa. Nimezungumza na baadhi ya viongozi wa timu hiyo, wanasema wao walikuwa wanacheza mpira tu, kilichowaleta hapa ni kucheza mpira, lakini hawakujua kabisa katika vichwa vyao kama wataweza kuifunga Nigeria na kufanikiwa kusonga mbele. Kwa upande wa Nigeria Mary, wao ndio wameshtuka kabisa, wanasema inakuwaje sisi tunafungwa na hawa wavua samaki wanakuja hapa wanacheza mpira wa kutufunga. Siku ya mechi hawakuwa na wasiwasi kabisa. Nigeria waliingia wakijua kwamba wanaingia kwenye ushindi, lakini kama unavyosema Mary, maajabu hutokea.
Sawa sawa.
Kama Kenya wanavyongoja maajabu haya, ndivyo ilivyotokea Mary.
Sawa sawa, nikushukuru sana kaka, kazi nzuri, endelea kufuatilia michezo huko na utaendelea kutujuza katika matangazo yetu wakati mwingine. Shukrani mtazamaji kuwa nasi, tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine. Siku mwema.